Mtazamaji, wabunge watatu waaminifu waliachwa wakiwa na aibu mwishoni mwa juma baada ya kufukuzwa nje ya mkutano wa William Ruto ambao ulikuwa umefungwa mlangoni. Haya yalijiri wakati wa mkutano wa William Ruto huko Homabay. Inaarifiwa kuwa wabunge hao wa zamani walikuwa wamefika mapema katika viwanja vya chuo kikuu cha The Tom Mboya ambapo rais alipaswa kuwa na mkutano wa faragha na viongozi waliochaguliwa. Hali hiyo ilikuwa ya aibu sana kwa mmoja wa wabunge hao wa zamani ambaye tayari alikuwa ameshachukua nafasi ya kukaa akingojea vigogo. Aliondolewa bila kujali baada ya kuambiwa kuwa mkutano huo ulikuwa wa viongozi waliochaguliwa. Yule mwingine aliambiwa kwamba hakuruhusiwa kuwa karibu na rais. Mmoja wa wabunge wa zamani waliotimuliwa kwenye hafla hiyo amekuwa akimrushia vijembe kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, na katika mkutano huo viongozi waliochaguliwa walipata nafasi ya kuwasilisha ajenda na mapendekezo yao ya maendeleo kwa rais. Kama unavyotazama kwenye skrini yako, hiyo ni taarifa iliyoweza kuchapishwa na kunukuliwa na gazeti la Sunday Nation. Nikinukuu ilisema hivi: Loyal former MPs ejected. Three former MPs were unceremoniously, kumradhi, kicked out of a closed door meeting that President William Ruto had with leaders from Homabay County during his Friday visit. So embarrassing was the unceremonious exit that one of the former lawmakers who arrived earlier at Tom Mboya University, where the meeting took place, and took his preferred sitting place waiting for the arrival of the dignitaries, was removed from the venue as the meeting was strictly for elected leaders. The other one was told by the police that he was not allowed anywhere near the president. One of those kicked out has lately been throwing barbs at ODM leader Raila Odinga. Our snitch described the scene as embarrassing. Hayo ni maneno yaliyoweza kuchapishwa katika nakala ya Talk of the Town kupitia gazeti la Sunday Nation.